Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na update mbalimbali kutoka Amashi TV, usisahau kusubscribe channel yetu, kucomment na kushare. Wakristo wote wametakiwa kutokutenda matendo mabaya yanayomchukiza Mungu katika kipindi hichi cha sikukuu ya Pasaka. Badala yake wachukue historia ya kifo cha Yesu Kristo msalabani kwa kutenda matendo yanayompendeza Mungu katika kipindi hichi cha sikukuu ya Pasaka. Hayo yamesemwa na baadhi ya viongozi wa dini ya Kikristo wakati wa ibada ya Ijumaa Kuu ambayo iliambatana na maandamano ya kubeba msalaba yaliyoanzia katika kanisa la St. Andrew Manundu na kuhitimishwa katika kanisa la KKKT usharika wa Korogwe. Akizungumza na Amashi TV, mchungaji wa kanisa la KKKT usharika wa Korogwe, Frank Richard Mtangi, amesema ni vyema Wakristo wakatenda mema katika kipindi hichi cha sikukuu ya kuadhimisha kuteswa na kufufuka kwa Yesu Kristo ili kutengeneza mahusiano mazuri na Mungu, huku padre wa kanisa la St. Andrew Manundu, Kani Aidano Kamote, akiwataka Wakristo wajifunze kutoka kwa Kristo Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili yetu.
Siku hii kama Wakristo ni siku muhimu sana katika historia ya maisha yetu ya imani. Ni siku ambayo Wakristo tunakumbuka jinsi ambavyo Bwana wetu Yesu Kristo alikubali kufa kifo cha aibu pale msalabani kwa ajili yetu sisi wote. Na sio kwetu Wakristo tu, lakini kwa ulimwengu mzima. Soma katika kitabu kile cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake atufie msalabani, ili kila mtu amwaminie asipotee. Kwa hiyo kila mtu anayemwamini Yesu, haijalishi ni wa rangi gani, ni wa dhehebu gani, ni wa imani gani, anayemwamini Yesu hatapotea. Sasa siku ya leo ni siku ambayo tunakumbushwa kwamba hakika Yesu Kristo alikufa msalabani ili sisi tukapate kupona. Na Nabii Isaya pia ameyatabiri maneno haya miaka mingi kabla Yesu hajazaliwa, kwamba yeye ndiye aliyeyachukua maovu yetu na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo tunashangilia pamoja kwamba Yesu anaumia, lakini kwetu ni furaha kwa sababu ametubebea mizigo. Wito wangu kwa Kristo kwa wakati huu, kwa kweli tunapaswa kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Kwa sababu tunapoendelea kuishi maisha ya dhambi, maana yake ni kwamba hatujui kitu gani Yesu alikifanya msalabani. Yesu ameifia dhambi, na si lazima tuwe wapya katika maisha ya kiroho. Tuishi maisha yanayompendeza na kumtukuza Mungu. Huo ndio wito wangu.
Yesu alionyesha upendo kwa njia ya mateso, kwa sababu aliandikiwa hayo mateso. Isaya kama alivyosema mtumishi aliyopita 53 ile aya 6 na 3, anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa ilibidi lazima aingie kwenye mateso, asulubiwe, hatimaye afe, azikwe na siku ya tatu kufufuka, ili aweze kumkomboa mwanadamu. Maana alichukua laana, alichukua maumivu yetu, alichukua mateso yetu ili atuweke huru mbali na dhambi. Kwa kifo cha Kristo inaonyesha upendo alipokuwa msalabani. Ndio maana tunaona katika maneno saba, neno la kwanza yuko kwenye mateso, alisema Baba uwasamehe kwa maana hawajui watendalo. Msalaba ni ishara ya ukombozi, msalaba ni ishara ya ushindi. Kwenye msalaba ndipo tumekombolewa. Maandiko yanasema tumekombolewa si kwa vitu vya thamani, si kwa fedha wala si kwa dhahabu, bali kwa damu ya thamani ya mwana. Kwa hiyo ilibidi lazima msalaba Yesu aubebe kutoka pale Getsemane, Golgotha, akaenda nao mpaka Kalvari ili amkomboe mwanadamu. Matembezi ya msalaba ni ishara kumtangaza Kristo aliyekufa, Kristo ambaye ameufia ulimwengu, Kristo ambaye ameifia dhambi ya maisha ya ulimwengu huu. Kwa tunatangaza Kristo aliye hai, Kristo aliyekufa kwa sababu ya dhambi za wanadamu.
Nao baadhi ya washarika na waumini wa kanisa la KKKT na kanisa la St. Andrew walikuwa na haya ya kusema.
Tuseme siku hii ni nzuri, na hasa kwetu sisi Wakristo ni siku yetu nzuri ya kujisahihisha, kwa maana kipindi kizima cha mwaka mzima toka mwaka jana mpaka leo inawezekana hatukuwa perfect, lakini kupitia Ijumaa hii kama wengine walivyohubiri njia ya msalaba kwamba ni siku ya kuachilia, kusameheana, kuchukuliana, tusiwekeane kinyongo. Heri tumweke Yesu kifuani kuliko kuweka. Kwa hiyo tusameheane kama Yesu alivyowasamehe pale msalabani, akasema Bwana wasamehe kwani hawajui walitendalo. Lazima wajifunze, kwa sababu tunapozungumzia Pasaka ni Passover. Maana gani? Toka wakati ule wana wa Misri walivyotoka wakati kule Misri, wana wa Israeli, ina maana walikuwa ndio Pasaka ya kwanza. Sasa toka wakati huo miaka 2000 iliyopita, ina maana kuna Pasaka nyingi zimepita. Tunachotakiwa kujifunza sasa, ina maana kwamba ukisoma Biblia inasema hakutukomboa na dhahabu. Kwa maana hiyo tunachojifunza ni kwamba ni lazima tubadilike, tuone kwamba damu ya Yesu inatosha kuosha dhambi zetu.
Ijumaa Kuu kwangu ni nzuri kabisa kwa sababu ni siku ambayo tunaiadhimisha kila mwaka mara moja.
Wanaitumia sikukuu ya Pasaka kwa maasi, kwa kusherekea kwa habari ya wengine wanaweka kambi baa, wengine kama vile walikuwa wanasubiria kwamba Kwaresma ipite basi waendelee na mambo yao. Wito wangu kwao waache hayo, kwa sababu kwanza tupo katika nyakati za mwisho. Haya tunayoyaona ni nyakati za mwisho. Kwa hiyo wito wangu kwao, ninawasihi na kuwaomba wamkaribie Kristo Yesu, wamkaribie, maisha yao wayaachie kwa Yesu ili yakawe maisha mazuri, na wataendelea kufurahia hayo yote wanaoyaona kwamba ni mazuri kwao. Basi watakapoishia katika Kristo Yesu watayaona ni mazuri mno.